Hivi wewe Linda, mwenye masikio kama kausha damu, ulitegemea mimi nakuja kulipa pesa? Wewe ndo mtoto, wewe ndo mtoto ambaye uliyezaliwa ukazalika. Sisi wengine tuliokotwa sijui katika miti gani. Sasa utakwenda kumtoa mama yako kule alipo.
Chukulia vitu ni big deal hapo. Sijui ni kwa sababu gani umekaa hapo unanipigia kelele muda wote huo, wakati huo umeshasema yule ni mama yako na wewe unaweza kuhudumia. Ni wewe uliyemleta katika hospitali hii ya Kilimani, ulijua kabisa ilivyokuwa ni gharama, lakini ulimleta hapa. Kwa nini kumpeleka hospitali za kawaida ambazo tulikuwa tumezoea sisi kwenda, ukamleta hapa wakati ulijua kabisa kwamba bili itakayokuja itakuwa kubwa? Ai, kama boyfriend wangu apokei mimi nifanyeje? Unategemea nitatoa wapi pesa za kulipa?
Unajua wewe una bahati sana, tuko katika hospitali hapa. Ningekucharaza makofi matatu hata saba, kwa sababu ni mpumbavu. Unamtegemea nani? Boyfriend wako? Boyfriend ni mume wako? Hivi wewe ni mwenda wazimu, ni kichaa? Umechanganyikiwa katika kichwa chako? Sikushangai na macho yako unavyotoa, utasema siafu aliyekanyagwa vibaya. Tena usinipigie simu, usinipangie ni wapi pa kumpeleka mgonjwa wakati amezidiwa. Hiyo sio kazi yangu.
Ila Megan, wewe sijui una shida gani? Tambua mama anavyoendelea kukaa hapa ndivyo bili inavyoendelea kuongezeka. Sasa ni kitu gani ambacho ukielewi da Megan? Ina maana tutaendelea kumwacha mama hapa, alafu tuendelee kumwona akiwa anapata shida tu hospitali, anatakiwa aondoke? Unajua mama tunaendelea kumtengenezea matatizo mengine. Si ulipe hizo pesa tuondoke.
Hizo pesa uliziweka hapo? Ulizikusanya hapo? Kuna mahali ambapo uliweka pesa yako yoyote? Wewe ulikuwa wapi? Mbona upati pesa eh? Hutaki kufanya kazi, mvivu mkubwa wewe. Una kazi ya kulaumu watu tu. Katika maisha yako ni kulaumu. Kazi ya unafikiri huyo utakayemlaumu katika maisha yako mpaka uzee wako ni nani? Kwa taarifa yako, haya maisha ukijifanya umechanganyikiwa, watu watakuchanganya zaidi.
Sasa naondoka naenda wapi jamani? Ha, si angemlipia mama jamani, tukaondoka zetu. Yes, ana mapesa, ameolewa na tajiri, anategemea mimi Linda nipate wapi pesa? Ai, mimi ndo kwanza children. Ila huyu Megan jamani ana kisirani, hata kama kumwambia sio mama yake, lakini alimleta hapa katika hospitali ya gharama ya kazi gani? Linda sina chochote, maisha yenyewe tia maji tia maji jamani, au nimpigie Pati?
Mansuni jamani, nimekuja kuvaa masweta, yaani nimekuwa kama irambachuka. Ukiniangalia hivi nimekuwa kama vile karabai, nikitembea sieleweki tena, ule uzuri unapotea. Au Mangi amekuja kunipausha mwanaume yoyote asinione, kaja kunipiga kijini cha kupotezwa, kia Mungu. Yaani mimi hata kutoka hapo nje naogopa, miti itanicheka. Mansuni nilikuwa nalipuka pamba, au nikamjaribu tena mamangu kama atanipa nguo zangu.
Shogangu, leo ulichelewa katika kipindi, lakini afadhali kipindi tulikifanya kilienda hewani. Ni nini? Mbona umekuja na hasira? Yaani umekuja katikati ya kipindi, lakini hasira ulizokuja nazo usitake kuniambia kwamba Shemu amezingua.
Mbona kama unataka kujifanya unielewi vizuri jamani? Shemu gani jamani? Amo, unapenda kujizima data, unapenda kuchomoa betri. Shemeji yako si alishaondoka, akaniacha nikiwa na tanga tanga na njia, na ndio maana nikaenda kupanga uswahilini. Maisha sina, nikiendekeza maisha ustaa, nitakufa. Nitakufa kwa sababu sina kitu chochote mfukoni. Shemeji yako kitambo alikimbia mbio, weusi sijui ulimtishia sana. Nilikotoka huko jamani, majanga, nyumba niliyopanga.
Kiukweli si unajua ni mapenzi, na huu ni muda wa kipindi cha wapendanao. Mimi nikajua kwamba tayari mmesharudiana tena, sikujua kama alikimbia mazima. Unajua bwana wapenzi, leo wanaweza wakawa wamekosana, ni jambo la kawaida kabisa, lakini kesho wakakaa wakazungumza. Tuachane na hilo. Nyumba unayokaa majanga gani tena? Si uame? Mimi nilikwambia kule uswahilini sio sehemu nzuri, inabidi uwe na roho ngumu, kwa sababu kila siku ni vita. Utaviweza vita? Habiba, ukaniambia naviweza. Sasa nini kimekupata?
Turudiane wapi jamani? Nasikia akapata mwanamke mwingine, nasikia akapata kipoozeo, nasikia akapata mwanamke ambaye anamweka chini, anambembeleza. Mimi nilikuwa sibembelezi vya kutosha Habiba. Habiba na weusi wangu huu, nimepigwa nyuma kama kenchi. Tuachane na hayo. Ile nyumba ninayokaa kuna mama ana roho mbaya jamani, yule mama utasema mshirikina. Mama anakuja ananizimia maji wakati naoga, eti nimeoga sana.
Sasa nisipooga na weusi huu jamani, sintanuka? Nitaonekana nini tena weusi wa njaa? Wakati mimi nafanya kazi naingiza hata pesa 200 300 nazipata.
Unaona sasa, nilikwambia Habiba, mambo ya uswahilini mimi nayajua. Mtu anaweza akaja akaanza kukuchungulia mpaka vitu ambavyo unatumia ndani kwako, ili mradi tu ajue kama unatumia umeme mwingi ama la. Ama huko utachoka na kuambia nao watu.
Nihame wapi? Kuhama sihami, nakwambia. Yule mama mimi nitamnyosha. Mama nitamwonyesha kwamba mimi Habiba nina cheti cha digrii cha kukaa uswahilini. Mama nitamuendesha, yani nitamuendesha mpaka apige hayo manyonyo yake, achukue titi apige kwenye ukuta, na wala hata sitojali. Unacheka Mo? Mimi sijazoea maisha ya uzungu kama ya kwako. Mimi maisha yangu ndo haya haya ya uswahilini. Utakuja kuniambia. Nakwambia tena, mimi ndo Habiba. Ngoja niende. Tumemaliza kipindi salama. Nashukuru kwa kunibeba leo, manake bosi kibarua kingeingia mchanga. Babako amesemaje? Amekubali kuweza kumwacha huyo mfanyakazi ama nitafute mfanyakazi mwingine? Kwa sababu sasa huyo atakuwa ameshabebeshwa maneno.
Natamani mama kama lingeweza kuwezekana, lakini imeshindikana. Imeshindikana kabisa. Kutokana na yale baba aliyoeleza, wacha tu huyo msichana aende akapumzike. Hata mimi nimeungana naye pia.
Unaona tatizo lako? Nimekuamini kama kijana wangu, nikakuita nikakueleza shida zangu, nikategemea unaweza kutatua kama mtoto wa kwanza wa kwangu, lakini kumbe wewe unaungana na baba yako. Nilipaswa kulijua hili tokea mwanzoni. Huyu niliyemleta siye mtetezi, bali ni adui. Ina maana wewe na wewe umeenda kunikandamiza. Ni mambo gani hayo ambayo baba yako amekueleza? Unamsikiliza baba yako? Kwanza ameshazeeka, hatambui tena hata vitu anavyovisema.
Mama, mimi sijazoea kunyanyasa mtu, wala sijazoea vita vya maneno hata kidogo. Na kuheshimu na kupenda kwa sababu wewe ni mama yangu, lakini kuna vitu ambavyo huwa unafanya haujui kwamba unafanya na ni vibaya. Mama, sio vizuri kumnyanyasa mtoto wa mtu, haijalishi amekuja kufanya kazi gani. Anapokosea ni vyema kumweleza kama binadamu, lakini kumtenga, hapo ulifika mahali pabaya. Wacha tu, dadi ameshafanya maamuzi yake, huku kwingine mtajipanga nyinyi ambao mnabaki nyumbani.
Kama unaamua mama yako aanze kuteseka na kazi za nyumbani, haya Robert, mke wako atakuja kukaa hapa nyumbani aweze kuzifanya hizi kazi, kwa sababu mimi tokea na kuzaa sijawahi kukaa huko jikoni nikapika. Leo hii naingia jikoni nikapike na uzee huu, naenda kumpikia nani? Baba yako amezoea kula kwa hao wafanyakazi kila wakati. Leo mimi nikaanze kuvunja mgongo wangu kwa ajili ya kazi za nyumbani? Au labda afanye Sindi.
Unaona ulivyokuwa binafsi? Ungekuwa umebadilika mama, ningeliona hilo. Kwa nini unamtaja Cindy? Mbona hujamweka Rian hapa? Mama, kuna ubaya gani kufanya kazi za nyumbani? Mimi mke wangu hawezi kuja kuwa ni house girl katika nyumba yangu, nyumba yetu. Hapana, no. Mke wangu ana deserve better kwa sababu anaishi na mimi vizuri.
We mtoto wewe, hebu njoo hapa. Unawezaje kuondoka na kuniacha mimi nimesimama hapa na kuongea peke yangu? Umekuwa kiburi sasa eh? Umekuwa jeuri.
Sasa na wewe usiache kunipokelea simu zangu. Unanijua mimi, usipopokea dakika 2 tu niko ofisini kwenu, na wala hata sijali kitu gani bosi wako atakachokusema, kwa sababu nimekuja kumsalimia mke wangu.
Mke wako ulimuoa kutoka wapi? Mionsi. Mimi ninavyokupigia simu zangu haupokei. Unakaa, yani nakupigia simu unapokea eti unanipigia siku ya pili yake, tena mchana. Mimi nimepiga tokea mchana wa leo, unapiga kesho. We ni nani unajikuta? Ama unafikiri kwa sababu ya hizo ndevu unazomiliki unaweza kunipelekesha vile unavyotaka? Hapana, ifike wakati na wewe utambue nafasi ya mtu katika maisha yako. Najua kwamba una mwanamke mwingine, lakini siku nikikuona naye utanijua.
Unajua tatizo lako, sijui ni nani ameharibu ubongo wako. Sio kila mwanamume ana mchepuko bwana. Mimi nakupenda peke yako. Unaponiona wakati mwingine sipokei simu, jua niko kazini, napambana huko, nateseka. Na wewe kila wakati unataka pesa, unategemea hizo pesa zinatoka wapi? Eti kwanza sikiliza nikwambie, unajua katika mihangaiko yangu kuna mazongozongo ambayo yamenipiga hapa katikati, mambo hayajakaa vizuri kiukweli.
Naomba unikopeshe basi hata hela kidogo tu, shilingi 100,000.
Kumekucha. Mimi nikukopeshe 100,000, we unayo? Mimi mwenyewe naitaka hiyo 100,000, kama unayo nipe. Mionsi, hapa hujaja kwenye gunia la kuokota pesa. Kazi yangu tu mimi hapa ofisini ni secretary na hakuna kazi nyingine ninayoifanya. Kama unafikiri nitakuwa na kutunza na kukuhangaikia kama nilivyokuwa na kuhangaikia awali, nenda katafute shuga mama. Mimi siko kwa ajili hiyo. Yaani unaniona mimi sasa hivi roho ni ngumu, bendera chuma, mlingoti chuma, nitaipeperusha hata ikiwa peke yake.
Unajua, nimesikiliza maneno yako nikaona unaniona kama mimi Mario. Mimi kukuomba kila kitu kimoja ambacho nitakirejesha sio kitu cha kupiga kelele hivi. Neli, najua wewe ni secretary, haukosi 100,000. Si unaniona mimi nahangaika huku na kule, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, achana na hiyo hela yako, nitapata labda hela. Kuna mali ambapo labda nitashika pesa zaidi ya niliyoshika kwa sasa. Tambua hilo, na wewe utakuja namna hiyo.
Ndo ushike, wacha kunisomea risala ili uje utugaie na wengine, maanake hata mimi nazihitaji hizo pesa. Lakini mama, kulikuwa na haja gani ya wewe kuanza kupambana na huyo mwanamke? Mama, tabia za kugombana tumeshaziacha na kuziweka kando. Haupaswi kufanya namna hiyo. Wewe bado ni mgonjwa, usidhani kama umepona. Lakini mwanangu, huyo mwanamke ana maneno mabaya, ana maneno ya fedhea ya kukera. Huyo mwanamke hapo nje nilikuwa naongea naye tu kwa vizuri, lakini yeye hawezi kukuacha namna hiyo, ni mpaka kupigia kelele. Katika kichwa chake amejawa uchungu, lakini mimi sio ambaye niliyemweka huo uchungu. Sasa nawezaje kumtoa katika majonzi ambayo aliyoko yeye? Sote tunajua mtoto wake hayupo hapa, ameamua kuondoka na kwenda kuolewa baada ya kuchoka kelele za mama yake. Sasa kwa nini atulaumu sote? Hata kama mama, lakini bado ilikuwa haipaswi wewe kwenda kugombana naye. Sote tunamjua. Lakini mama, hata wewe ulikuwa namna hiyo kipindi ambacho ulikuwa bado hujaumwa. Ugonjwa ndio uliokubadilisha. Usisahau nilikuwa mimi pamoja na wewe, lakini nilikuwa najua kabisa mamangu mimi ni mkali. Hakuna haja ya kuongea naye, sisi tufanye mambo yetu. Halafu mama, kwani kaka alienda wapi? Mama, unajua kaka anafanya kazi gani? Usije ukakuta ni mwizi yo. Ha. Nelson, wewe unamjua kaka yako, huwa anaondoka huku nyumbani na anaporejea hakuna mtu yoyote anaweza kumuuliza maswali. Yawezekana anaweza akawa ni mwizi, lakini mwizi gani wa namna ile? Mimi sijui huwa anaenda wapi, lakini huwaga anarejea hapa na maneno yake ya karaa. Huyo ndo kaka yako, ndo langu ambalo nililolileta nikitegemea linaweza kunisaidia, lakini kumbe ndo limekuja kuanza kunitegemea tena mimi niweze kulisaidia. Maajabu haya wakati mwingine jamani. Unaomba vitu vingine, unaletewa vitu vingine, lakini sote tunakubali kwa sababu yote ni ya Mungu.
Yaani dada pale umenikasirisha sana. Mimi nimekuleta ili uweze kuja kunitetea. Nimekuleta ili tuweze kumvuruta yule mwanamke, kwa sababu vitu anavyovifanya ni vitu vya kijinga. Wewe ukaja tena umekuja kuungana naye. Nilileta ili tuweze kumtetemesha sisi kama familia, kwa sababu yule mwanamke ni kama anazuia wao watoto. Hawataki kunipeleka mjini. Mjini maisha ni matamu, mjini maisha ni mazuri. Hatuwezi kukaa na kuoka moto kama tunavyooka sasa hivi, kama vibabu vya kale. Tunakaa kwenye makochi, tunakunywa pombe nzuri, tunavuta sigara nzuri. Huko mjini kila kitu ni kizuri.
Sasa tatizo hukunipanga vizuri, hukunieleza hatima ya huu mgongano ni nini. Nilifikiri kwamba wewe unaanza kulilia vyakula, kwa sababu vyakula sio vitu vya kulilia jamani. Chakula ni mavi, unakula tumbo linajaa linafukutu ya juu, alafu baadaye unaenda chooni ni fyuu, kila kitu kimeisha, unataka kula tena. Mimi ndio maana nikajitoa katika huo mjadala, nikasema hapa hakuna ugomvi wowote wala hakuna maamuzi yoyote. Kaka, unataka kwenda mjini, hata mi nataka kwenda. Hivi nikuulize, Sia yuko wapi?
Hivi dada, unamwongelea Sia yule nyangumi? Nyangumi aliyetetemeshwa katika maji anabidi apate mkuki afie katika maji. Sia huyo alinifukuza mimi. Ana chumba kubwa bangalo, lakini dada hata kuweza kumsaidia ndugu yake mmoja alishindwa. Alienda mtoto wangu pale, alimwonyesha, alimtembeza, yaani mtoto wangu akawa kidogo achanganyikiwe. Hapo kijana wangu alipoopoa mzungu, kijana wangu ameoa mzungu. Yaani yule mwanamke ana roho ya uzungu na ni mweupe pe, yaani akinywa maji unaona mpaka huko tumboni maji yanavyoanguka kwa usafi.
Ila ngoja nikuambie kaka, unajua tokea si alipokuwa anazaliwa, kalivyozaliwa kalitoa macho makubwa nje. Tokea kakiwa kadogo kalikuwa na roho mbaya. Sasa ulitegemea kweli kaweze kubadilika roho yake sasa hivi? Na yeye mwenyewe utakuta yale mashavu badala ya kuanza kunenepa hata basi yaanguke, kwa sababu unaishi sehemu ambayo ni nzuri. Unajua Sia yule hata alikuwa hana akili shuleni, tuseme tu ukweli. Huyo mwanaume ni kama alimsaidia kuweza kumtoa huku kijijini, la sivyo ungekuta ameolewa na muuza pomoni. Alafu anataka kuleta ujinga hapa. Mi nataka nikamtembelee siku.
Ila sasa na wewe ubadilikagi Januari mpaka Disemba, uko hivyo hivyo. Ukienda namna hiyo huko mjini, si utatetemesha watu? Uko na vinyago kichwani, uko na matakataka, watajua wewe ni mganga wa kienyeji.
Naweza nikabadilisha muonekano wangu kidogo, nikaonekana kama mtu wa mjini. Haka kakinyago nikaweza kukaacha hapa na kwenda kutembea. Ni lazima niweze kuwatembelea jamani.
Bidada mwenye hasira zake kwa mimi kupata mpenzi. Jamani, tunaitwa kwenye kikao, na kikao hiki usifikiri kama vikao vingine jamani. Hiki kikao hiki kama kimechangamka, kwa hiyo ujipange. Hilo shati lako si linaonekana la madoti madoti, lakini nakwambia tena leo unaenda kuchambika, shati litapuputika liwe la bluu tupu. Upo nyonyo? Kikao huko bosi katuita, tunaenda kukaa mkejelini kule kwenye ofisi kubwa, mimi wewe na yeye. Kikao? Kikao cha nini? Mbona hata email haijatumwa? Tunawezaje kuitana kwenye kikao kienyeji namna hii? Unaona sasa mambo ninayoongelea hapo ofisini. Mtu utumiwi email ya kikao, ukapanga mambo yako, ukajipanga na pointi zako, unapewa mshtukizo wa kikao. Ah, wewe ushajua, ndio maana unasema. Kwa hiyo hiyo ofisi imegeuka kama kimti majungu, kwamba kila mtu anaweza kukifanya kile anachokitaka yeye, anaweza kumuongelesha mwingine vile anavyotaka yeye.
Hivyo unajikuta nani jamani? Mbona kama ungekuwa kama unafahamu mambo mengi hivyo, usingekuwa umefungua kampuni yako kwa sasa? Ungekuwa unateseka kwenye kampuni za wenyewe. Ha? Sikiliza nikwambie dada, atume email, asitume email, atume kiji message, asitume kiji message, apige simu, asipige kiji simu, unachotakiwa ni kwenye kikao huko. Dada, mimi ninachojua unaenda kuchambika. Nakwambia na huo sura itakavyokushuka, nakwambia tena. Utajua kama hii ofisi kimti majungu au kikundi cha heka heka kitajulikana leo.
Mimi siendi, sijapokea email yoyote inayohusiana na kikao. Na kwa nini niitwe peke yangu? Katika hii ofisi tunafanya kazi watu wengi sana, wako na wengine, lakini kwa nini ni sisi tu? Maana yake hapo nyinyi mmenipania kuna kitu kibaya kinaweza kikanitokea. Mimi siji, siji kabisa, labda kuwe na watu wengine au nitumiwe email, hata kama ni ofisi yake. Lakini hata mimi pia nina maamuzi yangu katika ofisi yake, sio lazima aweze kutupeleka kama punda jamani. Ai,
Haya shoga yangu, mimi nilichokuwa nataka ni hilo jibu tu. Umesema eti uji. Unapelekwa kama punda, anakudandia kama farasi. Utayakuta kule. Na mengine naenda kuyaongezea chumvi na sukari, yatanoga wewe, nakwambia tena. Utakuja tu mwenyewe. Ofisi za watu hizi dada.
Usiwe na wasiwasi kabisa. Ninapokupeleka ni sehemu ambapo utaipenda na nitahakikisha utaishi vizuri. Namwamini mdogo wangu, namwamini anaweza kukutunza kwa sababu nimekaa naye kwa muda mrefu. Ni mtu ambaye ni mnyenyekevu na mtu mwenye upendo, sio mtu ambaye anaweza kunyanyasa mtu ama anaweza kukufanya ukateseka kama ulivyokuwa pale nyumbani kwangu. Kiukweli nilijisikia vibaya kama baba, sikuweza kusimama imara katika nyumba yangu na kuacha watu wakiwa wanaharibu nyumba yangu.
Bosi, mimi sijateseka, na hata kama niliteseka ni mipango ya Mungu. Ilikuwa lazima niweze kupitia katika mateso. Bosi, mimi nimeishi maisha magumu sana. Hapa nyumbani kwako palikuwa ni kama uzunguni kwangu. Nimeishi katika maisha ambayo wazazi wakiamka asubuhi ni kupigana na hakuna pesa nyumbani. Mimi ndo nategemea niweze kuwasomesha wadogo zangu. Baba yangu anakunywa pombe, mama yangu ni vita naye ni anakunywa pombe.
Pole sana msichana, tambua sote tunapita katika matatizo magumu. Yawezekana wewe uliopitia ni tofauti na mimi niliyopitia, lakini Mwenyezi Mungu ana nia na ana njia ya kuweza kumtoa yule anayemtegemea katika njia yoyote ngumu. Unaona sasa?
Wamekupigania ndugu zangu, mdogo wangu, mwanangu, na wamenifumbua macho kuhusiana na wewe. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa na wadogo zako watasoma na watamaliza.
Asante bosi wangu. Nichukue nafasi hii kusema nashukuru sana. Nakushukuru kwa sababu bila wewe yawezekana labda hata hiyo hatua ambao wamefika wangekuwa hawajafika. Lakini pia niseme asante, natoa shukrani zangu za dhati kabisa kuweza kukaa na mimi kwa muda wote huo wa miaka 3. Nashukuru bosi, ni muda mrefu umenilea, umenitunza. Changamoto nilizopitia ni za hapa na pale tu, na mwishowe umenipigania tena.
Unaamka na kuvaa na kuondoka, hujui huko nyumbani kuna kazi zinatakiwa zifanyike.
Ha! Mayo, mlikuwa mnanitegemea mimi niweze kufanya kazi? Yaani niache kwenda kufanya kazi ofisini, kuwatafutia chakula, kuwatafutia mavazi ya kuvaa, kuwapendezesha, nije nifanye kazi za nyumbani? Kazi za nyumbani sio za kwangu. Mimi nilisomea kalamu, sio sahani, sufuria, wala mabakuli, wala sikusomea mambo ya mafagio. Utanisamehe.
Kwa hiyo umeamua kunidharau, si ndio? Yaani nakwambia ufanye kazi za nyumbani kwa sababu wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele kuweza kufanya mpaka Claudette akaondoka hapa nyumbani. Leo hii unaniambia kwamba hujasomea nini mafagio? Mimi ndo nilisomea mafagio au nilikuwa nimechorwa sura yangu mafagio? Ni kazi gani unayoifanya hiyo? Ni ya kuoga asubuhi na kubadilisha magauni ili watu wakuone kama unaenda kazini, au ni kitu gani hicho unachokiongelea wewe eh?
Sidhani kama mami kuna mali ambapo mimi nimekudharau. Mimi ni mgumu sana katika kudharau watu, lakini nimekwambia hali halisi. Natakiwa niwahi ofisini, nina presentation, kikao maalum, niseme tu hivyo, maanake naona mwanzoni kunielewa mami. Ni sawa. Mimi nadhani ingekuwa ni vizuri ungeenda kumwamsha Rian. Yeye analalaje mpaka saa 4? Ama yeye ndo tajiri, yeye ndo bosi wetu. Amke afanye kazi za nyumbani, angalau ajishughulishe.
Yaani wewe nyangumi, siafu mwenye kichwa kikubwa boromondo, ukifungua tena mdomo wako na kunijibu mimi majibu ya upuzi, nakwambia nitakunyarafua na utasahau kwenda kazini.
Nadhani na huo ndo utakuwa mwisho wako wa kuishi hapa nyumbani, kwa sababu unajua kilio nitakachokilia kwa dadii. Unajua namna ambavyo dadii anavyonipenda. Nikikohoa hapa dadii utamuona hapa. Usije ukajaribu, kwa sababu ngoja nikwambie, dadii sasa hivi amekuchoka. Usijitengenezee mambo ambayo ni mabaya zaidi. Mimi ningekuwa wewe, ningemrudia Mungu, niwe mtu mwema sana. Mami, fanya kazi za nyumbani, mwache mimi niende. Alafu Rian atalinda getini, maanake hata ule mlinzi dadi anamuondoa.
Kweli akakatakataka kabitipania. Hey! Sasa hivi mimi ni name jamani, nianze kudeki. Hey, hey, hey. Sidhani, acha tukae kwenye hizi takataka.
Ah, bosi, yule msichana anadharau kama kitu gani? Kakataa kuja akasema hujamwandikia email. Unasema? Eti amesema nini? Sijamwandikia email? Ye ni kama nani? Ni bosi wangu. Sasa naona anayachezea na hapa ameyakanyaga. Ngoja niende, halafu anijibu upumbavu. Leo ndo itakuwa mwisho wa kibarua chake.